Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na tulisema mwaka huu ni new year, new year.
Naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are everywhere.
Niambie.
Nambire.
Vipi hali?
Vidzeko. Wajua sijakusalimiaga hivyo siku nyingi.
Ngoja kwanza nitoe, yani nakaa mtu wa city yani eh?
Wataka tusitua angalia leo angalia tuvae tupige podi kama tumevalia kama vitoto vya mudzini.
Mjini ya mjini mi. Mi nasikia kambe mi nasikia macho kambe ya vuta vuta.
Vaa ndo mambo ya kisuperstar ya dadangu.
Basi kwa superstar wewe kuna nini bana?
Ndo mambo ya kisuperstar, masuperstar wanavaga hivi vitu indoors.
Mwete. Jamani, hasi hawezi.
Dadangu, jiweke kama superstar, manake Miguel midole ikianza kuingia hapa Faiza, maisha yetu yatakuwa haya.
Fanya interview. Dakika mbili tu. Dakika mbili. Niambie.
Uko kila mahali, you're in shades like this. Kuna jua, kuna baridi hivi kama hii baridi ya Nairobi, untinga mwenyewe. Hata hujali mwenyewe kwanza na kispageti chako na vistanas vyako. Ukiulizwa mbona umevaa hizo, sema wajua I had a long night yesterday.
Kumbaridi we na vispageti vyaingiliana na wapi?
So sasa ndo nakwambia ni maisha ya kisuperstar.
Haya basi superstar tuendelee.
Haujifungi fungi.
We nawe. Niambie sasa.
Haujifungi fungi.
Hali yako?
Hali yangu utaiweza.
Sijakuona wiki mbili, naona makucha yameng'ara yeye mwenyewe. Superstar kweli. Goldie goldie, majaketi majaketi.
Goldie goldie iko wapi? Kuna baridi, kuna baridi.
Kumbaridi Nairobi na baridi bwana.
Kumbaridi. Kumbaridi, lakini mimi mzima. Mzima wa hali unavyoniona. Nashukuru alhamdulillah.
Umesema kama mzala mwenye.
Ukisema nimesema kama mzala ina maana kwamba sijaitoa vizuri.
Umetia na lugha, hujaitoa na nini, itwaje? Lafudhi ya. Alikuwa lafudhi ama inaitwa nini?
Lafudhi.
Lafudhi ya Kiarabia, ya Kigulf.
Kwa nimeitoa nayo ama sija, ama nimeitoa na lafudhi ya Kigiriama?
Hujatoa kabisa. Oh, ongea Kiswahili wewe.
Nifunze basi haya. Teach me, teach me.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haya, ingia ndani, si usitoe na juu.
Okay. Haya, I do that again.
Wewe Mkamburi, umepiga
Do that again. Do that again.
usipumue hivyo.
Nine, nine.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Pole pole.
Haya, niulize sasa.
Sema na mshindo, nafikiri uko lazima, yani una nguvu.
Niulize. Angalia, niulize tena, niulize tena, niko tayari, niko tayari.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Una ushuzi kweli. Haya.
Angalia, tufuatilie kote kwenye social media pages zetu. Tupo up and active here, there, everywhere. Type to Swahili Dishes Podcast kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye Spotify, yani kila mahali ni Swahili Dishes Podcast.
Podcast. Ndio. Basi. Kila mahali, kila mahali utafuteni.
Mambo yametaradadi. Haya, tuanze katika Darubini Duniani.
Darubini duniani.
Leo darubini yetu inatupeleka where?
Inatupeleka kule
Angalia wacheka hata hatujasikia.
Darubini duniani kwenye kipindi hiki imetupeleka kule Kaya.
Kaya.
Yani South Coast.
I gotta rare this is so cool.
Yani Likoni County, yani pale ferry. Ushasikia upande wa pili ule mvuka upande wa pili.
Okay.
Ushasikia?
Likoni cannot be a county, mama.
Likoni wherever Kwale County bwana.
Kwale County, alafu Likoni sasa pale constituency.
Kwale County. Likoni constituency. Haya basi Likoni County constituency. Haya, kuna ni mama ama tumuite mdada?
Huyu ni mama mdada.
Huyu mdada mama.
Mdada mama. Ni kama sister alafu auntie. Ni hapo hapo.
Video yenyewe yaonyesha feri zilikuwa zimepaki pale kwenye yale maslabu yale. Lakini huyu mdada mwenyewe kambe aliteleza akaingia baharini. Yaani na yeye mwenyewe hajui kuogelea.
Kuogelea.
Sasa watu wanamtupia maflota. Mdada akasema mimi siawezi. Mara yuko hivi, yuko hivi, elea tu.
Hazami, lakini mimi nilikuwa naona kamba yuko sawa. Hapa mahali hata waweza kutia mguu ukakanyaga jislabu ukaenda zako nyumbani.
Alipanic.
Alipaniki.
Alipanic.
Alafu kuna wajuaji hapa kando. Anambia haya chukua jiflota hilo. Na wangekuwa pale.
Jiflota alirushiwa, jiflota lilikuwa wapi?
Alirushiwa jiflota, alirushiwa pale feri, kwenye zile feri huwa kuna maflota in case of anything.
Eh?
Lipinduke lifanyike nini? Kama waweza kujisave mkatoa yale maflota mkaogelea huko baharini sawa.
Bora zaidi.
So kwa sasa akatupiwa maflota mangapi haya? Kuna hili la raundi, alafu kuna mengine huwa yako square. Na mwenyewe alikuwa ameshika jibegi la hili jibegi la kaka yale magana must go, yale magunia magunia wena.
Yaitwa Usufia.
Na
Hebu nione.
alafu pia alikuwa na handbag yake. Wamuona?
Aliamua yani nakwambia kama hata nkwenda angalau nasafiri na vyote hivi.
Mwenyewe na dera lake pale ndara ndara yumo, aelea tu. Wa kama kaimati kwenye karai la mafuta ya uto. Yuko tu. Kasema kupaniki ama nangoja mkaka pale.
Ama ngoja huyu alikuwa atafuta mume huyu kwa design hizi.
Alikuwa tafuta mume. Ona alivyoruka. Mimi nikasema chukueni namba hii toeni.
Wewe Sharobaro alijitosa ndani akajua hapa mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenye.
Mzima mzima kama samaki kwenye karai.
We, dada huyo mwenyewe hata jicho tu.
Wamuonaje? Hata apigi nduru.
Trauma, alikuwa na trauma, lakini alikuwa na trauma, yeye alikuwa anshtuka.
Alikuwa anshtuka. Shock.
Na hapa hata si pahali pa mtu kuzama kweli.
Hebu angalia hata wewe jamani.
Kweli dadangu, hata angesimama basi.
Hata kama hujui kuogelea jamani, si ujivute vute tu kidogo.
Angesimama kama Yesu. Hii bagi wewe, hii bagi
Ghana ni zile paper bag za kubeba nini?
sijui Ghana must go, sio Sofia.
Kawaida.
Ni blueberry fake bag. The blueberry knockoffs. Yeah, it's a knockoff ya blueberry.
Oh.
Lakini tunashukuru kwamba angalau walimstiri. Sasa sijui kama walibadilishana namba na huyo maanake wakaka wawili waliona opportunity hiyo.
Unaona mkaka upande huu. Mi basi kwani ule mkaka angekuja anitoe, yani anibeba juu kwa juu anitoa baharini. Naambia,
Ungejilegeza sasa.
na nduru zitoke. Zitoke hapo hapo mwanangu.
Unazimia, unamwambia nifanyie mouth to mouth kaka.
Panua kidogo kama samaki alotolewa baharini.
Regeshe pumzi.
Wapumua kisha sema mimi si kama mwampeleka hospitali jamani, nitaka kwenda na huyu kaka huyu aloni save.
Na huyu kaka tu. Huyu mamake wawili ni wawili, kuna mmoja pia aliruka baadaye.
Chaguo ni lako.
Sasa mimi nataka huyo wa yellow. Huyo wa yellow.
Alafu ngoja ujiangalia wewe.
T-shirt ya yellow.
Au t-shirt ya yellow kakambe ni handsome boy.
T-shirt ya yellow ndo barobaro baba.
Angalia huko.
Alafu bonyeta alikuwa
Alafu kuna wengine huku na kidau chao cha Kenya Ferry Service huku cha rescue.
hao sasa walichelewa sasa.
Ama hao ni wavuvi. Saa ingine waweza kupata wavuvi pale around wanavua samaki, wanachukua neti zao waliziacha labda usiku. Sasa walikuwa waja pia, mimi tieni kwenye dau bwana na huyu mkaka wangu wa yellow.
Na huyo wa yellow. Mimi na yeye usiniache.
Jamani, nilikuwa
Dawa yangu hii. Bas hapo hapo.
bas.
Lakini vizuri kama aliokolewa basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Tunasema
Alhamdulillah.
alhamdulillah.
Na pia onyo, PSA na onyo kwa kina mama na kina dada pale, kama waishi karibu na baharini, jamani, tafadhali jifunze pia ile hata si kuogelea, ile kufloat, ile ya weza kuweka kichwa hivi ukabaki juu, pia ile muhimu.
Kuogelea. Lakini kwa nini sana sana kama umezaliwa Mombasa, umezaliwa Kwale, Kilifi, yani the coastal, wengi hawajui kuogelea. Sijui kwa nini.
Kwa sababu ya mimi naona kwa vile nilivyolelewa kule Mombasani, ilikuwa kidini. Yaani ile kujiexpose kuingia ndani ya bahari, ma swimming costume na nini haifai.
Makosa.
Ushaelewa? Lakini sasa pia watu saa ingine ukosa zile nguo za kuvaa za kuingia baharini. Saa ingine ukaingia na dera nayo pia itakuwa tafash bwana, itakuwa zoa zoa madera ukiakamua tu.
Itakuwa tafash.
Kwa hivyo sana sana ukiangalia wasichana huwa hawaingii baharini, hata hawajui kuogelea.
Okay.
Kwa hivyo sijui kuna ile survival skills pia.
Okay. Watu waende Ngumbaro.
Nakwambia wewe wakumbuka nini? Wakumbuka Mtongwe in the 90s vile ilizama kule.
Tulikuwa wadogo lakini wengi waliaga.
Tulikuwa wadogo lakini people died. Watu waliaga na most of them walikuwa wanawake.
Watu waliaga. Wanawake. Maana unaingia kama jiwe chwa.
Chwa!
Haya, maji yale wayanywa.
Chwa, unarudi chwa, chwa.
Ni kweli. Ah, maji ya chumvi.
Kufumba kufumbua yale maji, unajua yale maji ndio yanakuregesha chini. Maanake the more you're breathing umepanic on
Ukipanic pale ushakwisha.
kidogo kidogo ndani.
Alafu ukiangalia yale maflota yenyewe huwa yamefungwa na kamba.
Hafifu.
Au imefungwa na kamba nyingine nzito alafu tight.
Tight.
Kabla uanze kutoa itakuwa ushaumia.
Kutoa. Okay.
Haya.
Haya, tuzame katika mada yetu ya leo na tunazungumzia finances na familia. Migeldi na wana familia, na itakuwa ni question and answer session.
Ehe.
Kwa hiyo kama kuna kitu chochote tunazungumzia hapa, kuna swali ambalo tunaulizana na wewe unahisi kama hili swali mbona linanigusa, naweza kujibu, tupia jibu lako hapo kwenye comment section. Tuanze.
Haya.
Astargafla.
Nashiba mtajuaje?
Unkula nini? Biriani.
Biri nakula Big G tu gum.
Kweli maana yake sijapata hata ile, wajua ile ukiteua alafu nkula kula vispice yaja hamna.
Hujasikia kijiharufu hakuna.
Puu, hiyo ni gesi.
Haya, swali ni gesi. Swali la kwanza mimi nitaanza ama?
Anza.
Haya. Kuchangisha mtu akienda majuu kusoma ama kurelocate. Yaani tuseme mmeoana. Alafu mimi ni mimi ama ni mtu wa familia yetu.
Mtu wa familia yenu nafikiri.
Kama sistangu yataka kwenda majuu ama kazini yangu, alafu fanyishwe harambee pale fundraising.
Fundraising.
Wewe kama mume wangu watarajiwa ku contribute, yani iwe ni lazima utoe hela.
Mi naona
Usomeshe yani boma nzima ya kwetu.
So kusomesha, lakini sasa ni kushikana, yani tunashikana kama wanafamilia.
Oh. Ma WhatsApp group huko wa contribute.
Aekwe. Mimi mume wangu aekwe. Maanake hivyo vi WhatsApp group hapo ndo watu wanapiga darubini hapo.
Oh, ajulikana kama huyu mtu wake.
Unaekwa. Huyu atoa ama hatoi.
Ehe.
Manake leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo hivyo vitu vikitokea, kama mnaweza hata kama sio hela nyingi, lakini tu mnasindikiza kikoba kwamba po Mr and Mrs.
3,000.
Bas, ne tunregister.
3,000.
Hata kama unajua saa zingine hata wanawake wengi huwa by the way kuficha ile haibu ya mwanamume wake.
Ehe.
Unasema ngoja nasimama. Kwa hiyo mimi naenda natafuta kama ni 20,000, mkaka hajatoa lolote, namficha uchi.
Kweli. Wamficha uchi.
Kwa hiyo nasema halo. Hapo nampigia huyo anaitwa nani, wa accountant ama sijui ni secretary.
Treasurer.
Halo, fanya hivi. Hapo ukiandika basi piga Mr and Mrs. Sasa hiyo najua tu ni mimi Mkamburi peke yake ndo nimehustle nikachukua. Lakini nitakustiri.
Kweli watu kina
Kwa hiyo I think it's important. Lakini so mambo ya pia kuchangisha ati mtoto wa mtu aende kusoma.
Yaani iwe ni lazima mtoe.
Hapana.
Wajua kuna ile wanatengeza WhatsApp group alafu wanasema sasa washaandika majina ya mtu, kila mtu 10,000 10,000 10,000.
By force.
Hata uzitoe hizo 10,000.
Wewe nikome.
Hata tushagawanya, tushajua kila mtu atatoa ngapi.
We.
Kuna wale hufanya hivyo.
We.
Wewe hujui wewe.
Hapo hapo. We.
Hutakubali.
Tena mnanilazi, sitoi unless I'm consulted, kuulizwa kwamba uko comfortable tukiandika kwamba mna pledge 10,000.
Kuna watu hufanya hivyo.
Hiyo ni tofauti. Lakini msinipangie. Tena kama ni mambo ya kusomesha mtoto, si kila mtu ang'ang'ane na mtoto wake bana. Wewe ng'ang'ana, chukua mikopo kama wenzako, chukua mikopo somesha mtoto wako. Lakini mambo ya sijui mtoto wangu anaenda India, oh sijui mtoto anaenda Amerika, oh sijui anaenda Canada, hasa tunajifua tunakuchangia.
Ni kweli waambiwa milioni 3.
Usitulemeze, usitulemeze mizigo.
Haya, sawa.
Chukua mkopo, somesha mtoto wako. Kama hawezi basi asome Zaragutsa papa.
Ni kweli.
Tafuta kiji college, kiji TVET.
Kikoleje. Kwanza hiyo rahisi sana hiyo, kwanza tuweza lipa fee yote hii.
Hapo hapo basi. Sio lazima hata kwenda hizo sijui majuu sijui wapi.
Haya.
Hizo amasto. Haya, next question. Angalia nimepoteza nini yangu. Hii hapa nimepata. Haya, expenses, should they be a family affair ama kila or the person should cater to their own relatives?
Tuseme kama wamekuja kutembea.
So hapa nafikiria ni hivyo kwamba ama tunafikiri ni general expenses. Kama maybe familia yako imepatikana na kitu, ama kuna party, ama wamekuja kutembea. Sasa tuseme wamekuja kwangu, ninafaa nigaramike ama wewe mke mshughulikie mamako. Mimi mamangu akija ndo natoa visenti vyangu nasema kanunue kuku.
Nenda mshughulike.
Mamako akija Fanya vitakavyo. Mimi naweza tu kununua matumbo, ale hayo matumbo. So which is which?
Mi naona sasa si tuseme mtu amekuja, tuseme mother in law amekuja, yani mamangu amekuja. Ile tulikuwa twala ndo tutakula sisi wote. Ndo atatoa hiyo hela bwana.
Kama mother in law special case. Asema mimi sili spice, sili sijui Royco, sili curry, sili hii, nala tu boiled, tena mafuta yenyewe yawe yale transparent.
Special case, oh. Si bado.
Nataka kile kichupa nachungulia hivi najiona.
Sasa itabidi wewe kama bibi harusi, au kama bibi umwangalie mamako pale amekuja kuangalia.
Na mamake mume.
Tuseme. Kila mtu kwake kwake, kila mtu kwake kwake, kila mtu kwake kwake, kila mtu. Wewe ndio mbona uko slow? Kila mtu kwao kwao, kila mtu kwao kwao, kila mtu kwa Wewe msanii wazi kwa msanii wa kupiga manini wewe.
Anza tena. Kwake. Msanii yule pale, mwite yule atakuja atakupigia ngoma vizuri. Boss. Oh, boss man. Mwile leo kila mtu kwao kwao, kila mtu kwao kwao, kila mtu kwao kwao. Haya. Kwa hiyo kila mtu kwake, shughulika.
Haya, wewe mamako akija, oh, sijui hali kuku, hali sijui nini, hata kama atakapweza, ataka nini. Tafadhali angalia mamako. Mi visenti vangu hata si ati mamangu ni vya saa hiyo vina shughuli nyingine.
Ni vya mamako.
Nitaanza kumtafutia special nini saa ngapi?
Mimi naweza, by the way.
Mlipie.
Mimi, yeah, I can go out of my way.
Saa hiyo nkaa mwezi, ngoja nkaa mwezi mzima tuseme.
Imagine I can go out of my, nafikiri hiyo ni neema tu mimi ninayo. Yaani naweza nika go out of my way, niseme nataka ni make kama ni mother in law.
We. Me I cannot. Ehe.
Wifi ndo si wifi hapo si, wifi, sorry, missed call.
Hii tukisema ngoja, hili swali tukisema family pia mawifi, mother in law, ma cousin in law.
Tunamaanisha mawifi, tunamaanisha watoto, ma mother in law, father in law, cousin, kila mtu.
Ehe.
Kwangu inaisha tu kwa father na mother in law. Tosha.
Oh, ikifika kwa mawifi kila mtu.
Kila mtu kwake kwake, kila mtu kwake kwake, kila mtu kwake kwake. Halo, hapo hapo. Huli hii, huli hii, tafuta mume wako akuoe akugharamikie. Mimi namgharamikie tu mavia bavia, mamkwe bamkwe, hapo.
Ehe. Ah, ununue hata kipanti cha kumstiri wifi jamani.
Itoshe. Shauri yako, shauri yako. Haya.
Haya, haya.
Should you, ni wewe sasa.
Should you take up loans to educate each other's family members? Ah, yaani chukua loan, nyanyako ataka kwenda university.
Oh, nimeelewa. Sana sana si nyanya. Nyanya pengine umeexaggerate.
Ni sister, cousin, brother, cousin sister, haya.
Sema sister. Aende.
Aende yani mimi nigaramike, niko chamani, nichukue loan pale chamani, niseme tumsaidie Mr and Mrs, tuamsaidia.
Mwa fulani.
Ah, sijui sasa.
Sako.
Ile wajua kama event sawa. Kwa sababu sasa sisi ndo twalipa, twakulipia alafu tubaki sisi ndo twalipa vile visenti. Mpaka
Wakatwa mkopo.
wajua sijui sasa labda ile contribution kidogo, lakini kuchukua loan siwezi gharamika.
Ni ngumu, ngumu.
Hiyo ni ngumu bwana. Hii ni jukumu la wazazi wa huyo cousin. Kama hana wazazi, family waje wachange pamoja. Lakini hii niseme naenda kuchukua 500,000 ya kumpeleka huyu mdada mkaka aende skuli, si twabaki tukilipa. Ule bwana akitaka achukue loan yeye basi akatwe yeye
Me, I even think hivi ndio vitu vinaleta kufilisika kwenye mafamilia.
kwenye
Maanake badala sasa nyinyi mjiendeleze, pengine umechukua mkopo 200,000 every month wakatwa.
Hebu niambie.
Waona? Sasa badala zile pesa tungekuwa tumeziweka kwingine, mimi nagaramika every month nakatwa. Tena akienda karibu kumaliza unaambiwa dujara, ongeza nyingine. Ongeza, bana ngumu hapo siku. Missed call.
Na, lakini wajua kwenye family nyingine watu wana expect yani tuseme kama nyinyi mmejiweza, mna mali, yani mko matajiri, mko na kazi nzuri, kila mtu akuangalia, yes, mnichukulia loan basi mlipe, mumlipie nani aende skuli.
Alafu ataregesha.
Kwanza ataka kujua hao. Oh, bora mtu amelipiwa bwana, hataki kujua.
Atanregeshea.
Sasa nyinyi ndio mwagaramika, mabaki na zile expenses, nyinyi ndio mwakatwa kila mwezi.
Bwana, haya mambo mengine magumu, na ikifika ni wao wakiambiwa wafanye hivyo hawatafanya. That's the weirdest thing. Kwamba mtu atakuexpect wewe ufanye, lakini ikiwa ni yeye angekuwa in the same situation kama yako, hakufanyi.
Siku wewe pengine umekwama mahali unsakama, una expect mtu akutoe hapo kwenye hilo shimo. Hayupo.
Ndo huwaoni. Hata hizo WhatsApp group.
Mwanzo anze kusengenywa sasa.
Kwanza ndo leave WhatsApp, block. Kisha atatoka, ata delete group. Haya.
Haya.
Next.
Should both of you contribute towards building your in-laws house? Kama kwa mfano mamako anajenga, mume wako anastahilika aeke kitu, aeke, aseme mchango wangu wa simiti huo. Nichangia nini? Nichangia tofali. Mimi nasimamia TNG. Nagharamikia sakafu. Nitapiga tiles nyumba nzima. Hapa kwa mlango mimi niachie. Na kama pia kwao kunajengwa, unaenda unasema hapa kwa kitchen mimi nitaleta marembuzi, nitawekea zile kitchen cabinet za juu zile ziwe juu juu, alafu choo nitaitisha Italian ware ile ya sink, sijui nini sijui nini, so inastahilika hivyo, ama kila mtu pia afagilie kwake.
Chumvi. Ile seti nzima. Mimi nafikiri kwa hiari yako ukitaka, ya? Ukiona naeza we fanya, lakini ile ati oh lazima. Kwani tuko kwenye Nigeria movie?
Ngumu.
Tuko kwenye Bongo movie? Eh? Kama kusaidiana ile wataka kusaidiana, roho yako wataka, yani umejitolea, sawa, we vifanye.
Mimi
Toa masimiti yako, matiles yako, ma Italian whatever, toaje? Kitchen, no, toilet, hiyo set. Fanya. Lakini ati wangojwa wewe utoe. Hiyo haifai bwana. Mimi sidhani.
Mi naona kama mamangu anajenga ama babangu anajenga na nimeolewa, huyo mume wangu lazima aeke dongo pale. Tena si dongo ndogo, dongo kuu.
Hey! Mkaja mkaachana, hajatoa tofali lake pale na tiles zake aende zake. Ama mawifi wanakuja wanasema ndugu yetu
Watajuaje hao mawifi? Watajuaje? Kwani ukijengewa nyumbani kwenyu waenda kumtangazia wifi yako ati hajua mume wako?
watu uropokwa. Huyo mume ataenda aseme.
No, aseme shauri yake, inkula kwake, inkula kwake.
Sasa ngoja.
Lakini kwetu lazima utaweka dongo, utaweka simiti, utaweka changa, utaweka hiyo sijui ni cabinet za juu, utaweka mpaka toilet, kila kitu.
Utakuja sutwa.
Modern house, TNG.
Mawifi watakuja kwambia, hey, kaka yetu akutolea ndo ajenga hiyo nyumba. Hata akatoa simiti kisimiti kimoja itakuwa story itakuwa ni yeye ndo alijenga ile nyumba.
Basi waangalie, waseme. Mimi nawaambia halo, injengwa ikujengwa, injengwa. Utafanyaje? Hauna la kufanya. Ngo?
Tafanyiziwa sasa hivi.
Inkula kwako.
Wala mali nini nini wazazi wako wakula mali ya nini, wakula mali ya ndugu yetu, ya kaka yetu, shauri zako.
Ya kaketu, ndo tamu, ni tamu hiyo ya kaka yenyu.
Haya.
Pia nyinyi tafuteni wanaume wawajengee.
Kisha ikizidi
Wangu alinijengea na akamjengea mamangu, upo.
Halo.
Bila huruma. Kwao sieki lolote.
Okay.
Kwao naenda tu kuweka ombi kwamba nafungua, jamani tumefurahi. Mwenyezi Mungu atukuzwe, tuombe. Bas.
Bas, weki hata shilingi.
Huo ndo mchango wangu.
Mbona umchoyo hivi?
Chao mchango ombi. Ombi, that's not uchoyo. That is being selfless.
Haya. Okay.
Lakini yeye kila kitu aeke. Halo bibi, kama unanisikia jitayarishe.
Haya.
Maanake kujenga kula kuhusu. Naye next question.
Haya, should son-in-law give mother-in-law a stipend? Yani ile every month anampatia, anamkanja kiji pocket money, anamwambia hey, mama hey, asante. Hata sijui asante ya nini, lakini basi kila mwezi na maanisha tu.
Asante kwa kunizalia mke. Hey.
Lazima.
Muche mudzo.
Akitaka. Mimi naona wacha afanye lazima kisha ufanye.
Lazima afanye.
Ushasikia?
Hapo lazima.
Hakuna tio sijui nini wala ni a.
Nipe 5 hapo lazima.
Wewe toa bwana. Basi 20,000 tu ya kushinda.
20,000 tu, 50,000 tu.
50,000, 100,000 tu.
Kaka, 250,000.
Inkwa issue.
Msikue hivyo.
We nawe hebu toeni bwana.
Mtoeni. Kila mwezi basi wajua namtumia maza 250,000. Hii stipend yake.
Na mimi mamako namtumia credit ya 50.
Mama namnunulia bora za lesu kijora basi.
Basi kidera basi. Kijora.
Sema mama hii yangu nampigia kitenge cha Kongo basi. Ng'ara mama ng'ara.
Namtumania nazi basi.
Basi.
Gunia la mchele basi.
Basi.
Nintia mchango wangu, namtumia pojo marage basi.
Basi. Mafuta uto basi.
Basi mara moja basi.
Unga chapati.
Mara moja moja.
Basi tu. Kipati.
Basi. Hapo kwa kipati simnunuli mother in law panty.
Nilikuwa na kucheza.
Simnunuli mother in law panty. Mother in law buibui.
Sidiria basi.
Buibui, sidiria pia. Fashion basi, lakini hivyo vingine wewe mpe mama stipend.
Wewe toa 50,000 mpelekee mamangu bwana. Wewe una nini wewe?
Mpe mama stipend.
Haya.
Kweli. Haya, should one person's paycheck be depended on by the entire family? Huo ni upuzi.
Yani yeye gani?
I think we talked about this one. This is black tax, nafikiri.
Kivipi? Oh, ile ya yeye pesa yake yuangalia kila mtu kwao.
Yani no, si kwao tu, lakini nafikiri ni familia nzima, kwao, kwenyu, yani kwa sababu yeye ndo pengine yuko Gulf.
Ah, huo ni mzigo bwana.
Sasa ana visenti. Sasa kila mtu basi, kila mtu basi yuko pale.
Ama MCA.
Ah, baba.
Baba ndugu.
Baba vipi? Sijui nini nkwisha. Hasina chumvi. Ah, leo nani nani? Ah, nitafutie basi kama nataka kwenda hapa.
Mbuzi mgonjwa mpeleke hospitali.
Afanye kama sana. Huo ni umaskini na tunarithishana umaskini kama Waafrika.
Kweli.
Kwa hiyo kila mtu kama mume wako ama mke wako ana pesa zake, basi yeye ziendeleze familia yake.
Kweli sasa hiyo mna watoto alafu mwafanya vipi vile?
Vipi? No. Kila mtu aendeleze familia yake kwangu mimi ninavyoona.
Haya. Should the man take his wife to school to further her education? Yani, mimi kama nilikuwa nimefanya degree langu nataka kwenda masters, yule bwana ni lazima nilipie fee ya kwenda.
Masters.
Now we are building together, we nawe nikipata kazi nzuri na si familia si imeo nini?
Lazima.
Yaimarika, yani tuendelea vizuri. Lipa bana ki 200,000 per semester ya kushinda vipi bwana?
How?
Wewe una nini wewe? Usiwe mchoyo bwana.
How? Pesa kidogo.
Pesa kidogo hebu nilipie bwana.
Tena ikizidishia yule ni mke wako. So girlfriend, so ati sijui ni kimtu tu cha huku nje ati tu unakisomesha, yule ni mke wako.
Ati. Pia angalia watoto, eh? Mke wako akiendelea pia familia nzima imeendelea.
It will inspire many. It will na unajua by the way, chances za mke wako kudanga na girlfriend kudanga ziko very hivyo.
Una nini bwana?
Unajua vile mtu anasema ati sijui ukimsomesha girlfriend atakufanyia ile kitu, atakuacha, atapata wake hawana hivyo vitu.
Atakuacha.
Manake uko very focused kwa sababu by the time mwanamume anaamua nataka ufike level fulani ya masomo, ya maisha, na wewe umeamua huyu ndo mume wangu, hata asiwe na wasiwasi. Manake hata kama utapata wengine huko better than him, pengine wanaume pengine wanapiga ma Maybach huko kwenye campus huko, yani watu na hela zao.
Anachocha kidogo.
Chances of kumwacha ziko kidogo.
Nachukua namba hivi.
Hatusemi kwamba atakuacha, tutasema kwamba pengine atachekeshwa kidogo, lakini kumwacha mume wake ngumu.
Nachukua.
Unajua kucheka atacheka.
Kweli kweli.
Kofi ataenda.
Connections we nawe za kazi baadaye na networking.
Anasema na network, lakini nyumbani atarudi. Kwa hivyo invest nafikiri in your wives. Muhimu.
Haya. Tuko wapi?
Sasa hivi tuko ni wewe.
Ni mimi. Should both of you decide who is paying school fees? Yaani pale mna watoto. Nani wafaa kulipa fee?
Si ni mume?
Mtachanga?
Tuachanga nini hapa?
Joint, watu wafanya vi joint account mwanangu. Wewe na vipi wewe?
Koma.
Ha, ulipi fee?
Ile responsibility ya mwanaume.
Wanunua kalamu tu.
Kalamu?
Uniform.
Mimi ni kusuta ile kalamu ikipotea. Kalamu inkwenda wapi? Ile sharpener akirudi hana sharpener. Ehe, ulipoteza wapi? Ngoje babako arudi umwambie umpoteza sharpener na kalamu. Ha, hati nanunua.
Si ndio?
Uniform na wewe njoo Omar, angalia mtoto bukta zimfika huku. Fanya fanya, mnunulie uniform. Mambo ya kusoma ile ni responsibility ya bwana.
Wewe ni management organizing.
Mimi pale ni organizing secretary. Kutoa jicho. Ehe. Hiyo nguo ndio unaenda nayo hivyo.
Kumeisha nini?
Ehe, viatu kiatu kiko hivi kinacheka pande moja. Sema mtoto amnunulia kiatu kingine baba. Mpe. Swimming sijui mama, utafaka ehe, daddy, please pay swimming mtoto aende angalau atangamane na wenzake. Hivyo. Lakini I don't, hapo hakuna discussion.
Hakuna.
Mwanamume lipa. Hivyo ni hizo ni responsibility za mwanamume.
Lipa fee. Hizo ni major expenses.
So mimi.
Okay.
Mimi tena hata ile homework nafanya Kiswahili peke yake pale. Acha mumpe Nini?
Twajua wewe duju mwanangu, wewe duju. Kama huwezi sema huwezi.
Hisabati sijui. Sijui nini sijui. Tena kama na watch vipindi vyangu basi nitamtafuta auntie ambaye kidogo na knowledge.
Peleke kwa jirani bana.
Nasema auntie, auntie, hivi hapa kuna sijui nini, unaijua hii? Hebu take care hapo, mimi narudi zangu Netflix. Bas hivyo.
Okay.
Yeah, but I supervise, unajua. Wewe hebu hatujasikia your opinions here.
Mi sijui. Sasa hiyo fee unajua yategemea pia. Eh? Mimi kama fee, wewe lipa fee. Kama kuna expenses za kulipa school bus, nitatoa za school bus.
Utaketa hizo wewe.
Hizo school bus mi natoa.
Okay.
Viji expense vidogo enda trip, natoa hiyo ya trip. Vile vya katikati haitafika bei ya nini.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe kama uniform, vikalamu, nini?
Uniform, vikalamu vinkwisha, Miscellaneous expenses.
Miscellaneous, inaitwa miscellaneous expenses.
Exactly.
Utaketa hizo, sawa. Haya, then are you expected minimum amount you'd expect from your spouse? Niko hapo kweli? Hapana, niko kwingine.
Should relative hiyo.
Okay, should relative be paying or should relatives be paid to stay with you for conducting house duties?
The last one.
Hapa ina maana huyo maybe mtoto wa kazini yako antoka uko mashambani, sawa? Ametoka Geita mwenyewe, mtoto amfika Arusha mjini, amedunda Dar es Salaam, amedunda Mombasa.
Reserve.
Sasa akija pale aanze kufanya zile kazi za nyumbani, pengine akingojea kwenda college or whatever, kama kufuafua, kama kupika mpika, unapaswa umlipe kitu, useme kwamba mwisho wa mwezi unamwambia haya, nanio we Mwamvua, shika hii 5,000 kwa sababu unisaidia hapa. Ama she should know kwamba ile ni responsibility yake kuwekwa pale chini ya lile dari lenyu, kula, kunya na kuenjoy yale mandhari.
Ah, mi hii ni tricky by the way.
Tricky sana.
Very tricky. Kwa sababu kama si kazini yangu hiyo, first of all, hiyo itakuwa issue bwana. Alafu pia wewe umekuja pale, wengi huja pale kama wageni. Ushasikia? Ndio amekuja kwa kakake.
Kwa kakake.
Zile kazi most of them ni wakitaka kufanya. Ushasikia? Kwa sababu waweza kuwa na maid wako pale ndani alafu nani washika gani, walipa watu wangapi pale ndani?
Kama huna maid kwa mfano sasa hivi huna msichana wa kazi.
Sasa ile ya kuahidi ati nitakupatia 10,000 ile ngumu.
Ngumu.
Lakini kama kuna expenses nyingine, wataka pads, nitakununulia pads. Wataka kwenda hospitali na kulipia bili ya hospitali. Wataka sijui nini nini, una vishughuli vyako, nakupatia vi pocket money, lakini ile ya kukupromise nataka nitakupatia 10,000, 20,000, hiyo si hiyo ngumu hiyo.
Ngumu. Naona kama kwanza kama ni wasichana ni muhimu angalau umpatie kitu.
Hiyo ngumu. Yeah,
Kwa sababu wasichana tuna mahitaji. Unajua sasa kumbe pengine mtu ako pale ndo ana
Ni kweli. Sasa nani, ngoja nina swali before you continue. Nani ndo atampa, wewe ama ni yule kakake?
Hapo unaona
Utaitisha on behalf.
kama tuko na rapport nzuri, yani unajua kuna wengine ukikaa nao unaamka unalala unaamka unauliza Mwenyezi Mungu utaniondolea lini hili jipu?
Ataondoka lini?
Hili jipu utalitumbua lini? Manake limekuwa kero. Papa, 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 papa.
Usaha.
Kero. Sasa kama si jipu, ni mtu tu fresh. I can pay, I can give you that.
Oh, we mwenyewe.
Yes, kama tu wewe si jipu. Lakini ukiwa jipu ati kiperepere, ongea na huyo ndugu yako, especially if you're from that side. If you're from my side of the family, ndo tusikosane, me I can even ship you back. Niseme simtaki hapa, maanake tutakosana bure.
By the way.
Alafu familia unajua zile rango za family sizitaki. Lakini kama wewe ni fresh tu, nitakupa mwenyewe tu from my pocket. Niseme shika hii maybe 500, shika hii 1000, shika hii elfu tatu.
Yeah, lakini si specific amount. Ufanye.
Unalipiwa nini? Unalipiwa nini? Kwani hapo uko kazini?
Sio angalia watoto babysitting.
We.
Ama family si kijakazi.
Basi nikikulipa utahama.
Au ndo kalipe rent mahali kwengine.
Manake nitakuuliza unataka kuwa house manager ama wewe umeingia hapa kama familia? Niambie, chagua moja, kunyoa ama kusuka. Kama umeingia hapa kama house manager, haya basi niambie, nitakupatia hiyo 10,000 yako, shika.
Tafuta nyumba kwingine uishi. We unakuja, we naona. Lakini kama uko hapa kama familia na tunaandikisha nani ati every month na I'm expecting this amount. Ni kwa hiari yangu. Naweza nikata nimepata pesa nyingi tu. Wewe mwezi nikupatie hata 10,000. Saa zingine sina hela, nakupa 500. Saa zingine hela ziko tu wastani, nakupata 4,000, 3,000.
Kweli.
Inafanyika.
Kweli, si lazima isiwe ati oh, you expect.
Inafanyika.
Aki expect kutakuwa na msururu wa watu wamepanga laini pale. Kila mtu ataka kuja kwako, ataka kulipwa mshahara ndugu. Itakuwa issue.
Maana ataenda kutangaza.
Akitoka huyu, atasema, mimi nilikuwa nalipwa kule. Ndo amuona hata watu ulikuwa hujui kama ni marelative wawapata pale.
Wamefika na kuwasili.
Mimi dada yake shangazi ya kazini yake. Basi hakuna hiyo, mimi siwezi.
Hiyo no.
Haya, tumemaliza.
Huo mtihani. Haya, tumemaliza. Kwa hiyo cha kufanya ni kama wewe uko na comment ya kutupia, tupia pale kwenye, tumesema kwenye comment section inakuhusu. Alafu tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Tupo.
Pia wale wana experience, wale wameolewa, huwa wadeal vipi na mambo kama haya ya pesa na familia?
Family guilt.
Ushaelewa, my in-law, wadili nao vipi? Haya, ni hayo tu kwa sasa. Tupatane kwenye episode nyingine ya Swahili Dishes Podcast, na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.